Na karibu katika Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho kinaangazia matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika viwanja mbalimbali, lakini kubwa zaidi vijana wanaita siku ya Alhamis TBT. Sisi hii TBT yetu tunakuwa tunaangazia matukio mbalimbali katika michezo ambayo imejiri, michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia michuano ile hatua ya 32 bora ya Azam Sports Federation Cup ambayo imerindima kweli kweli. Lakini sipo peke yangu, mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye mwamuzi wa kimataifa wa zamani Othman Kazi. Habari,
Salama Gilbert.
mambo yanaendaje?
Levo kabisa. Leo nimefurahi upo ndani ya nyumba. Kila siku.
Leo umefurahi badala ya Musa Kawambwa ambaye huwa anaketi hapa kila inapofika saa 3:30 mpaka saa 4:30, lakini leo hatimaye sasa nimeonja. Ni nafasi nzuri sana.
Yani kiukweli kabisa hii inaonyesha vipaji lukuki tulivyokuwa navyo ndani ya Azam TV. Akiondoka mmoja mwingine anajazia nafasi bila matatizo yoyote.
Mwingine
Au sivyo?
Othman Kazi huyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba matukio mbalimbali ambayo yametokea, kuangalia ni kitu gani hasa kilijiri ndani ya dakika 90 ama la pengine zile dakika za nyongeza, kwa sababu tumeshuhudia hata katika michuano ya Azam Sports Federation Cup michuano mingi sana au maamuzi mengi yanatolewa kwa uamuzi wa mikwaju ya penati. Tumeshuhudia hayo, lakini hapa ninaye Othman Kazi ambao tutaanza kuangazia kwanza michuano katika Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, kuangalia ni yepi hasa ambayo yalijiri katika viwanja mbalimbali. Kazi, ni matukio mengi kiukweli, nikianza kuangalia hapa listi zaidi ya matukio 10 tunayo, lakini kubwa zaidi tukio mojawapo ni kati ya mechi ya Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeah, na mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Sokoine pale mjini Mbeya.
Kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya
Mechi iliisha kwa sare ya bila bila ile mechi, lakini kulikuwa na matukio na tukio kubwa mojawapo ilikuwa ni kukataliwa kwa goli la Mtibwa Sugar ambayo ilikuwa na ilihukumiwa kwamba yule mchezaji alikuwa ameotea, au sivyo?
ni offside.
Goli la Mtibwa ambayo labda ingeweza kubadilisha taswira ya mchezo huo kama lile goli lingeweza kukubaliwa na, lakini Gilbert, tumekuwa tukiona swala la offside limekuwa na matatizo mengi, unaona hiyo. Goli lenyewe ndio hili hapa, unaona goli lilifungwa mnamo dakika ya 10 tu ya mchezo, ilikuwa ni mapema kabisa, ndio maana nimesema hii ingeweza kubadilisha taswira. Sasa offside sisi huwa tunaihukumu muda gani? Offside inahukumiwa wakati mpira unapopigwa na mchezaji wa timu A kuelekea kwa mwenzake. Sawa. Sasa ukiangalia wakati huu mpira ulipokuwa ukipigwa kwa mara ya kwanza na mchezaji wa Mtibwa, mchezaji ambaye ameenda kupokea huo mpira yupo nyuma kabisa, anawapita. Unaona hapo kwenye duara mwekundu, ametoka nyuma kabisa baada ya ule mpira kupigwa. Sasa sijui mwamuzi msaidizi nini kilimpeleka mpaka kulikataa hili goli kwa madai kwamba huyu mchezaji ameotea, kwa sababu tunapozungumzia mchezaji kuotea ni kwamba yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Sasa hapa ukiangalia wakati huu mpira ulipokuwa unapigwa, mpinzani wa kwanza ni goalkeeper, lakini kwa mbele tena kuna wachezaji karibia moja, mbili, wako wachezaji wengine wawili, watatu. Ukiangalia huko karibia na assistant referee kulikuwa na mchezaji mwingine. Sasa sijui nini kilimpeleka paka akamhukumu huyu mchezaji. Kwa sababu
Na hata ukiangalia kwa ukaribu zaidi wa marudio ya picha Othman Kazi, wakati mpira unapigwa unaangalia kabisa wachezaji wa Mbeya City ni kwamba walikuwa wamesimama na bado kuna mchezaji mwingine yupo ambaye alishindwa kumark.
ndio wamesimama na mtu anapita, ndio kampita pale pale nyuma yake, umeona ameenda kufunga goli. Yani ilikuwa ni goli zuri kabisa. Kwa kifupi, this was a very clear goal ambayo Mtibwa Sugar wamenyimwa goli kwa makosa kabisa.
Kwa hii haikuwa offside kwa namna yoyote ile.
Haikuwa offside, no. Haikuwa offside.
Kwa kigezo cha
mchezaji aliyefunga goli hakuwa karibu zaidi na mstari wa goli, sio la wapinzani, bali la Mbeya City. Hapa tunazungumzia specifically Mbeya City. Kule kwenye sheria wanasema karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Sasa hapa mpinzani wa Mtibwa ni Mbeya City. Mchezaji wa Mtibwa hakuwa karibu zaidi na mstari wa goli la Mbeya City kuliko wachezaji wawili. Alikuwa na karibu takriban wachezaji watatu mbele yake wakati yeye anaenda kupokea ule mpira.
Na ukianza kuangalia offside hii iliamliwa na Kibendera. Kwa hapa ni kutokana kwamba position yenyewe ya Kibendera, namna sehemu aliyokaa, au ni kitu gani ambacho kimesababisha kwamba asione, kwa sababu ukianza kuangalia sehemu aliyokuwa amesimama mpaka mpira unapopigwa ilikuwa kama kuna urahisi pengine wa kutambua hii offside ama si offside. Kitu gani ambacho kilimkanganya hapo?
Unajua, kumsemea mtu unaweza kumchumia dhambi, lakini kwa uzoefu wangu mimi nazungumzia kwa uzoefu wangu
Au kiutaratibu likiwa linapigwa mpira kama ule, nafasi ya Kibendera anatakiwa asimame sehemu gani?
ndio anatakiwa kuwa na mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayozuia, yani the second last defender. Second last defender, kwa maana defender wa kwanza tayari anakuwa ni goalkeeper mara nyingi na mchezaji mwingine mmoja wa hiyo timu. Kwa hiyo yeye anatakiwa kukaa na yule mchezaji wa mwisho wa pili, sio wa mwisho atakuwa mara nyingi huwa ni goalkeeper, lakini katika hali hii anakuwa ni mchezaji defender. Katika tukio hii hapa second last ni defender. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba either alikuwa mwamuzi msaidizi alikuwa kwa chini, hakuwa amekaa sambamba na huyo second last defender, au alikuwa kwa juu. Lakini kwa sababu hii hapa ni cross ilipigwa kutoka, sidhani kama alikuwa kwa juu, alikuwa karibu zaidi, yeye alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la Mbeya City.
Hilo ni moja kati ya matukio mengi ambayo tunayo. Othman Kazi, tuende katika tukio lingine, pigo la penalty hili ambayo ilitakiwa Singida United dhidi ya Tanzania Prisons. Prisons penalty yenyewe ile ilikuwa ni faulo au ni penalty?
Kichekesho. Hii hapa ni kichekesho. Mimi nilipoiona hii nilicheka sana. Hapa unajua haikutolewa foul wala penalty katika tukio hii hapa. Sawa? Katika tukio hii hapa. Hapa kwa haikutolewa free kick wala penalty. Sasa penalty haipo. Kwa hakika hamna penalty.
Hapo hamna penalty hapo.
Hamna penalty kwa sababu huyu mchezaji, angalia movement ya mchezaji wakati anaenda, mchezaji wa Singida United alipo slide kucheza ule mpira ameukosa ule mpira. Sawa? Lakini imesababisha kwamba kuslide kwake mchezaji wa Prison adondoke. Sasa hapa ilitakiwa kutoa free kick kuelekea lango la nani? Lango la Singida United. Lakini kama utakavyoona mwamuzi huyu hapa ameingia, amesema hakuna foul hapa, nyanyuka. Sasa alichotakiwa kufikiria mwamuzi anatokea mkoa wa Mwanza huyu. Alichotakiwa kuelewa hapa ni kwamba mchezaji ndiye aliyekuwa anamiliki mpira. Kama ndiye alikuwa anamiliki mpira na mchezaji wa Singida United ameslide kucheza ule mpira, je, alifanyikiwa kugusa huu mpira? Hakufanyikiwa kugusa huu mpira, au sivyo? Sasa kama hakufanyikiwa kugusa mpira, ina maana amesababisha mchezaji wa Prison aliyekuwa anaingia na mpira ashindwe kuendelea na ile movement kutokana na yeye kuslide kucheza ule mpira.
Lakini kazi, ukianza kuangalia aina ya tukio lenyewe, pengine labda ilikuwa ndio inampa shida mwenyewe mwamuzi. Mpira ukiangalia ni kweli mchezaji wa Tanzania Prisons ndio alikuwa na advantage kwa sababu ulikuwa mpira uko mbele yake, lakini ni kama mtu aliyeanza kuugusa mpira katika kuokoa ni mchezaji wa Singida.
Nani alianza kugusa mpira?
Tuangalie hiyo picha hapo.
Nani alianza kugusa huo mpira?
Mchezaji wa Prisons.
Wa Prison ndiye ameucheza ule mpira. Kwa hiyo Anachokifanya mwamuzi hapa ni nini? Kujua. Unajua mwamuzi hataona kila kitu, lakini kuna vitu vitamwashiria kwamba pale mpira umeguswa au haujaguswa. Moja hapo ni mpira kubadilisha mwelekeo kama ungeguswa na mchezaji wa Singida United, lakini ule mpira ulivyopigwa na mchezaji wa Prison, direction uliokuwa unaenda haukubadilisha mwelekeo. Sasa kama haujabadilisha mwelekeo, ina maana mchezaji wa Singida United hajaugusa huo mpira, na kama hajaugusa ndiye aliyesababisha mchezaji kudondoka, angetoa foul hapo. Na ndio maana utaona wachezaji wa Singida walifanya ishara kwamba hakuna foul, kwa sababu alishahisi kwamba ipo.
Ukimwona hata Manyika pia anainua mikono anasema sio foul.
Yes, Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi mwamuzi anatakiwa kuvisoma yeye haraka.
Na kwa aina ya tukio lenyewe jinsi lilivyo, Othman, nataka tujue na mwamuzi anatakiwa asimame eneo gani ili kuweza kutokuwa na utata wa kutoa pengine maamuzi yake kwa eneo ambalo faulo lilitokea. Yeye alitakiwa awepo wapi hasa?
Yeye anatakiwa kuwa 10 yards kutoka kwenye mpira. Sasa the best position kwa hapa alitakiwa awe somewhere hapa hapa nyuma ya hiyo tukio, lakini yeye alikuwa kwa ndani zaidi, kwa sababu hata picha ukiona ilionyesha kwamba yeye anatokea upande wa ndani. Alitakiwa kuwa huku kwa pembeni ili aweze kuona hii tukio vizuri na at the same time aweze kumuona mwamuzi msaidizi wake.
Naam, huo ni mchezo mwingine ambao faulo hiyo tunaelezwa hapa kwamba mwamuzi kiukweli kwamba anatakiwa kuangalia na ilikuwa ni faulo halali wala si pigo la penalty, bali ni faulo ambayo ilikuwa inahitajika kupigwa na ilikuwa inaenda upande wa Tanzania Prisons. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa wavuta ni kuvute pata shika kwa kuchanika ni mchezo ambao ulipigwa pale Azam Complex Chamazi, Azam FC wakiwakaribisha ndugu zao kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Young Africans. Mchezo ulikuwa na kashikashi hapa na pale. Mchezo umaliza ukiwa na kadi nyekundu moja kwa upande wa Abubakar Sure Boy. Alipatiwa Abubakar Salum kadi nyekundu.
Alifanyaje?
Alipatiwa kadi nyekundu mwamuzi.
Mi huwa napenda kutumia alionyeshwa.
Alioneshwa, alizawadiwa au alioneshwa?
Ukizawadiwa unaondoka nayo.
Kwa hiyo alikuwa amepatiwa kadi.
Alionyeshwa bana, hii Ya kwako tupishe.
Alioneshwa kadi nyekundu. Kulikuwa kuna matukio kadha wa kadha, Osman Kazi. Hiyo kadi nyekundu ya Abubakar Salum tutakuja kuijadili, lakini tuzungumzie kwanza goli la Azam FC.
Goli la mapema kabisa lilofunga katika dakika ya 5 ya mchezo. Gilbert, hii ni dakika ya 5 ya mchezo. Kuna ndugu yangu mmoja tuko naye kwenye group fulani, anaitwa Mnyama. Leo nilikuwa nawapa darasa na akaniuliza maswali mengi sana yeye kwamba kazi inakuwaje hii hapa, nyinyi mnasema ni dakika ya 5. Nikamwambia dakika huwa inaanza kuhesabiwa kuanzia sekunde ya kwanza hadi sekunde ya 59. Sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya 59, hiyo ni dakika ya kwanza. Ikisha gonga dakika moja na sekunde moja mpaka dakika moja sekunde 59 ni dakika ya pili. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni dakika ya 4 na sekunde 30 wakati hii goli ilipo, tuseme ilikuwa dakika ya 4 na sekunde 20. Kwa hiyo hii ina maana ilikuwa ni dakika ya 5 ya mchezo. Nadhani nitakuwa nimemweka sawa kwa sababu nilimwambia bana usiache kufuatilia kipenga cha mwisho. Nitatoa darasa hata pale kwenye kipenga cha mwisho.
Kwa hiyo goli lilifungwa dakika
Ya 5 ya mchezo, sio dakika ya 4.
Sio dakika ya 4 ya mchezo.
Goli lilifungwa dakika ya 5 ya mchezo. Ina maana dakika ya 4 iliisha pale ilipogonga 03:59, pale ndio dakika ya 4 ilipoisha. Sawa. Ikaanza dakika ya 5 ambayo ni dakika ya 4 na sekunde 1 kuelekea dakika ya 5 ya mchezo. Hii sasa hii, I mean sekunde dakika 4 na sekunde 59, hiyo ndio dakika ya 5 ya mchezo. Kwa maana hiyo goli hii ilifungwa katika dakika ya 5 ya mchezo. Sasa hapa kitu cha kutazama. Kwanza tutaangalia haya matukio, lakini mwisho kuna kitu tutakuja kudiscuss overall performance ya mwamuzi katika huu mchezo. Sawa, ukumbuke kwamba mwamuzi Israel Mjuni Mkongo aliwekewa pingamizi Na Azam FC katika hii mechi.
Na Azam FC.
Sasa tuangalie performance yake kutokana na seniority yake, kutokana na uzoefu wake. Je, ile pingamizi haikumsumbua, haikumletea kashikashi kwenye huu mchezo?
Na hapo kwa kuna vitu viwili, kwa kuna mwamuzi mwenyewe, lakini pia wale ambao walipeleka pingamizi ambao ni Azam FC kwa namna moja ama nyingine.
Tuangalie haya. Sawa sawa, ndio.
Sawa, tukiachana na hiyo tuanze sasa na moja ya tukio kuanza kuangalia mchezo wenyewe. Je, ulikuwaje? Tukio la Kangwa.
Mimi nadhani tungelizungumzia kwanza hili goli.
Tuizungumzie kwanza goli lenyewe.
Tulizungumzia hili goli kwa sababu ndio tukio la kwanza kubwa iliyotokea katika mchezo huu.
Sawa.
Sawa. Naomba uangalie build up ya mechi. Kwa sababu sheria namba 10 inasema hivi, goli litakubaliwa kama endapo hapa mpira unavuka mstari wa goli, mpira mzima unavuka mstari wa goli katikati ya nguzo mbili na mwamba, na hapakuwepo na uvunjifu wa sheria.
Hapakuwepo
Sasa unapozungumzia uvunjifu wa sheria, tukio hili hapa. Sawa. Hapa kuna tukio lilitokea na Israel Nkongo huyu hapa. Sawa. Kilichotokea hapa ni Bruce Kangwa kumuondoa njiani Hassan Kesi Ramadhani, kumuondoa njiani. Kwa hiyo tayari kulikuwepo na uvunjifu wa sheria, kumuondoa mtu njiani kwa kutumia mkono kama anavyoonekana Bruce Kangwa hapa akifanya, au sio?
kosa.
Ni kosa, ilitakiwa kupulizwa foul kuelekea lango la Azam, lakini mwamuzi Nkongo anaonekana kabisa hakuwa mbali na hiyo tukio, kaiona hiyo tukio vizuri. Hii hapa labda inawezekana alichukua kwamba bana wanacheza tough, lakini mpira wa miguu sheria zake zinasema kabisa kuna kucheza tough na kuna kucheza rough. Rough ni kuvunja sheria. Tunapokuja kutizama kwenye zile sheria kuna kitu kinaitwa pulling the opponent, kuna kitu kinaitwa pushing the opponent. Hizo zote ni makosa. Sasa pulling the opponent ni kumvuta asiende. Pushing the opponent ni kumsukuma aondoke katika eneo ambayo yupo.
Naam.
Sawa?
Na kazi hapo hapo kuna kitu labda tukijadili kwa pamoja ambacho mimi nimekiona.
Ndio.
Ukianza kuangalia tukio lenyewe, Kangwa ndo alikuwa na mpira na alikuwa toka mwanzo alikuwa na advantage ya mpira akiongoza na wewe na mpaka anaenda, uone kwamba muamuzi pengine na kesi mwenyewe ni kama kuna wakati alikuwa anajaribu kumbugdhi kama hapo.
Yes. Ndiye aliyeingia na mpira? Ndio. Tuweke sawa. Tuangalie vizuri. Nimependa hilo swali umeleta kwa sababu ni mojawapo ya kitu ambayo ilileta. Anayeondoka na mpira hapa ni Bruce Kangwa. Sawa? Kesi anajaribu kumblock, lakini anamblock kwa kutumia nini? Anamvuta.
Hapana, amfuti.
Anamsukuma.
Hapana.
Alikuwa anatumia bega yake.
Amweka mwili
Na bega kwa bega sio kosa. Sawa? Kwa hiyo alikuwa anatumia bega kuweza kumbugudhi, na alifanyikiwa kumuondoa nani? Bruce Kangwa. Na mpira tunayo clip hapa hii, angalia, unaona hapa wanapokuja anafanyikiwa kumblock na mpira umeshakuja kwenye himaya ya Kesi.
ya kesi.
Hapa Kesi ndio yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira. Au sivyo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Bruce baada ya kuona kwamba Kesi ameshafanyikiwa kuchukua nani possession ya ule mpira, anatumia mikono yake kumuondoa Kesi. Sawa. Kwa hiyo ile kutumia mikono, sawa, kutumia mikono ni ndo kosa iliyotokea hapa, sio kule kusukumana
Kwa kosa lilivyotokea, mwamuzi Israel Mujuni Nkongo alitakiwa moja kwa moja aweke faulo na ielekezwe kwenye lango la Azam FC.
kuelekea nani. Yeah. Ndio.
Hiyo ni moja kati ya tukio tumelichambua vizuri sana na bila shaka limekuongezea maarifa. Ndio raha ya kutazama kipyenga cha mwisho. Lakini mchezo huo wa Azam FC dhidi ya Yanga kwa kuna matukio mengi kweli kweli. Tukio lingine ni kiungo wa Yanga Shishimbi.
Shishimbi amekuwa nani gumzo? Amekuwa gumzo kutokana na performance yake ndani ya uwanja. Sasa hivi vitu jinsi vinavyoenda, unaona kabisa kwamba vinahitaji uchambuzi. Sawa. Angalia hii tukio hapa.
Hii inaitwa late challenge. Sawa? Hii inaletwa late challenge. Lakini kuna hii hapa tena. Sawa? Hii hapa unaona Yakub Mohamed kafanyikiwa kumnyang'anya mpira Rafael Daudi. Alivyokuwa anaondoka, unaona kitendo alichokifanya nani?
Shishimbi.
Shishimbi. Kanyanyua daluga kumkita. Kunatokea mabishano hapo.
Mzozano mkali.
Kwenye mzozo unaotokea.
Himidi alimfuata.
Yes. Himid Mao alimfuata, lakini na nani pia alimfuata? Nani huyu Yakubu naye alimfuata. Sawa, sasa tuangalie moja baadaye. Hii hapa ni kosa ya kwanza ambayo Papi Kabamba Shishimbi hakuonyeshwa kadi wala Hassan Kesi hakuonyeshwa kadi. Walicheza foul, haikutolewa kadi. Hii hapa foul nyingine aliyocheza Stefano Kinge. Hii hapa Shishimbi alicheza hii foul. Sawa. Foul ambayo hapa foul ambayo Shishimbi alicheza hii moja kwa moja. This is a serious foul. Kwa nini nasema serious foul? Kwa sababu ule mpira ulikuwa unatambaa kwa chini. Sawa. Shishimbi kanyanyua mguu. Lakini at the same time wakati hii hali inatokea, Shishimbi ame retaliate kwa nani? Kwa Yakubu.
Naona katika tukio hili la pili ambao lilizua tafulani pale, Yakubu mwenyewe alionyesha kukasirishwa, lakini pia Shishimbi naona kama alivimba na akawa anamwambia kama uniambie lolote wewe. Mwamuzi alitoa kadi ya njano.
Alitoa kadi ya njano.
Alitoa kadi ya njano.
Sasa hapa cha kutizama Gilbert ni ndo hii nilikuja kusema kwamba tutizame in general sasa. In general performance ya mwamuzi. Mwamuzi naweza nikasema kwamba alikuwa analea vitu kama hivi. Kwa sababu foul aliyocheza Hassan Kesi kwanza, late challenge, halafu akaja akacheza Shishimbi Late challenge, hakuna kadi zilizotolewa.
Shishimbi.
Sawa. Kadi iliyokuja kutolewa ni foul ambayo
Kachezewa Yakubu.
Shishimbi alimchezea Yakubu. A very serious foul, alimkita eneo la goti wakati mpira ulikuwa chini. Dhahiri dhahiri kabisa tutaiona. Hizi ndo zile foul mbili za mwanzo tulizokuwa tunazungumzia, lakini hebu tizama na hii hapa. Hii hapa unamwona Stefano Kinge foul aliyocheza, mwamuzi alipeta. Sasa itizame hii, angalia sehemu mguu ulipoenda kumgonga nani? Ulipoenda kumgonga hii hapa, unaona jinsi anavyokuja. Angalia mguu umeenda wapi? Mguu haukwenda kwenye mpira hata kidogo, umeenda kumgonga goti la kushoto Yakub Mohamed.
Kwa aina tu pia ya kadi.
Hii ni kadi nyekundu moja kwa moja kabla ya hata hii tukio hili hapa. Hii ilistahili kwa kadi nyekundu moja kwa moja.
Na kuna matukio mawili
ile ni serious foul. Kwa nini tunasema serious foul? Kuna nguvu ilitumika na Shishimbi kumkanyaga nani? Kumkanyaga Yakubu, lakini pia sehemu ambayo alienda kumkanyaga sio kwenye mpira. Tunazo clip ambazo tutazidi kuonyesha kwamba foul gani mtu akikanyaga kwa chini, hiyo inakuwa ni foul ya kadi ya njano, lakini mguu ukienda sehemu gani? Huu mguu ulienda juu, angalia tena yeye rudio hapo, umemgonga kwenye, anamgonga kwenye goti, hayuko kwenye playing distance, anamgonga kwenye goti. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa red card, hapakuwepo na ubishi wowote katika hii hapa.
Naam, ni tukio lingine hilo ambalo naeleza kwamba lilistahili kadi nyekundu, lakini tuje tuzungumzie, wakati tumezungumzia goli la Azam, tuzungumzie na goli la Yanga ambalo hilo hapo, goli la Obrey Chirwa.
Watu walidai kwamba Obrey Chirwa mara alimkanyaga goalkeeper, mara aliunawa mpira. Sasa kipenga cha mwisho
Ndio pahala pake hapa.
Ndo pahala pake kaka.
Na
Hii hapa naomba tutizame vizuri. Kuna sehemu goalkeeper ameguswa na Obrey Chirwa.
Tuiangalie vizuri kwa
Tukio hii hapa.
Mpira huu hapo unakuja, sawa, kafanyikiwa kucheza ule mpira, mpira unadunda, haujamgusa mkononi wala wapi, unadunda unaelekea mbele, anaweza kumiliki, hapakuwepo na faulu yote. Ni goli zuri kabisa.
Ni kwamba pasi ya Ibrahim Wajib ilikuwa ni pasi rura ambayo ilimpita pia golikipa, mahesabu yalimshinda. Baada ya hapo na Chirwa mwenyewe kwa sababu ana spidi akaunyaka mpira, si ndio?
No, Razak mpira ulimpita baada ya Chirwa kufanyikiwa kugusa ule mpira. Angalia, aliwahi kuugusa ule mpira. Sawa, aliwahi kuugusa ule mpira, ndio maana ulipishana na nani? Ulipishana na Razak.
Kwa hiyo hakuwa na faulu aina yoyote ile.
Hakuna faulu yoyote.
Razak alileta ujanja ujanja kwa sababu watu walikuwa wanamwaminisha ni kwa sababu Razak yeye mwenyewe ndo alianza kama kulalamika akidai kama kuna kosa ambalo linatokea.
Goli. Unaona hapa Hapa mguu umeenda kwenye mpira, akaucheza mpira vizuri. Goli zuri. Goli zuri.
Kumbe ni Razak alikuwa anamhadaa muamuzi pamoja na watazamaji kiujumla.
Sawa sawa.
Lakini ndio. Lakini tukio lingine katika mchezo huu, Salum Abubakar anapatiwa kadi nyekundu. Tuzungumzie tukio lenyewe.
Hapa kaka, naomba tutizame kitu moja muhimu sana. Unakumbuka nilisema mwanzoni kwamba Israel Mojini Nkongo, mwamuzi mzoefu, mwamuzi mkongwe, mechi hii saizi yake kabisa, hakuwa akijaribu. Sawa. Mwangalie Abubakar Salim. Unamwona sema alipo. Alikuwa amesimama. Sawa. Nkongo anatizama hii tukio hapa. Ameshatoa hukumu kwamba ni foul. Sasa Abubakar Salum anakuja na Nkongo anamtizama Abubakar Salum, anakuja akikimbia kuja hapa kwa Hassan Ramadhani Kesi. Ukiwa mkongwe unafanyaje? Unatakiwa kuepusha shari mapema. Ushaona ujio wa huyu mtu hapa, kuna faul imetokea, ujio wa huyu mtu si salama. Si nini? Si salama. Unaona yuko pale pale kwenye tukio. Akamwonyesha kadi ya njano, kisha akamwonyesha kadi nyekundu. Hii ni kadi ya njano ya mwanzo aliyoonyeshwa kipindi cha kwanza. Hii hapa ni kadi ya njano ya pili iliyosababisha kadi nyekundu. Sasa Nkongo katika hili angeweza kuepusha hii kadi nyekundu kwa kufanyaje? Ange interrupt ule ujio wa nani?
Wa Salum Abubakar.
Wa Salum Abubakar. Baada ya kumuona kwamba anakuja, kwa sababu kamuona kabisa anakuja. Sawa, angalia hapa, anakuja. Nkongo alikuwa anatizama huku, sasa hivi anageuka, anamuona, anamtizama Abubakar. Sawa, alitakiwa kukimbia kidogo mbele pale kwenda kumblock, lakini aliachia hiyo tukio ambayo ikasababisha hasira za Salum Abubakar, anaishia kumsukuma Hassan Kesi, na kosa hiyo ni kosa ya kadi ya njano ambayo kwa sababu alionyesha kadi ya njano ya kwanza akaonyesha kadi nyekundu.
Kesi. Awali alikuwa na kadi ya njano. Kumbe ni kitu ambacho kinaruhusiwa endapo unaona kama kuna shari inatokea, unatuliza shari.
Yes, mwamuzi anaambiwa unatakiwa kuwa sehemu ya kutuliza vurugu ndani ya uwanja. Tunaona vurugu zinapotokea, mwamuzi anaenda pale, anaenda kuamua.
Lakini wakati mwingine pia hata wachezaji au mchezaji mwenyewe unatakiwa uelewe kwamba Salum alitakiwa aelewe kwamba ana kadi ya kwanza pia ya njano, kwa hiyo anatakiwa iokoe timu yake kwa mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana, ambao wanahitaji matokeo kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Obviously, kwa wachezaji wetu hii ni jambo moja ambalo linasikitisha sana, yaani wana jazba za karibu sana. Kuna clip moja Mwenyezi Mungu akitujalia nitakuja nayo wiki ijayo. Ni clip ya kichekesho sana. Kuna mchezaji alipitwa na forward. Yule mchezaji baada ya kuhisi kwamba shambulizi hili ni hatari, alimng'ang'ania yule mchezaji, alivuta jezi yake kwa umbali wa takriban mita 10. Ameng'ang'ania tu ile jezi na yule anakwenda tu, anavutwa, yule anakwenda tu. Takuja nayo wiki ijayo hiyo.
Hapo ni ubora wa
Ingekuwa hapa kwetu, mimi naamini kabisa yule aliyevuta jezi angegeuka.
Hii ni kipenga cha mwisho na tunaichambua mechi ambayo ilikuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka wababe kwa magoli 2-1. Lakini nilizungumza na Himid Mao kwa sababu mimi nilikuwa pale. Tulizungumza katika yale mahojiano, na moja ya kitu ambacho nilimuuliza ni pamoja na Himidi kuhusiana na wao maamuzi. Kwa muda mwingi sana walikuwa wanamfuata muamuzi, kwenda kumfuata, kumkalipia, kutoridhishwa na maamuzi yake, ilikuwa inasababishwa na kitu gani hasa?
Kama mimi nilimfuata kama nahodha, tulifanya faulo tatu za kwanza. Haiwezekani faulo tatu unaadhibu yellow card tatu bila warning. Hamna mpira hivyo duniani. Lakini ni mpira, hatuwezi kumlaumu mwamuzi, lakini kwa hicho alichofanya leo naweza kusema sio kitendo kizuri kabisa. Sababu huwezi kutoa kadi mapema kipindi kile, ina maana hata sisi wachezaji unatuvunja moyo, hatuwezi tena kwenda kuchallenge kwa nguvu kuchukua mpira, kwa sababu kila challenge mwamuzi anatoa kadi.
Huyo ndio Himidi akieleza kwamba kutoridhishwa na maamuzi ya muamuzi.
Haikuwa sawa.
Hawatoi onyo, hawatoi nini. Mimi sijaridhishwa kabisa na maamuzi yao kwa mujibu wa Himid Mao, nahodha wa timu ya Azam FC.
Nahodha ndio kiongozi wa timu, lakini sio kiongozi wa mwamuzi. Naomba ukumbuke, ni kiongozi wa timu yake. Haya ni maoni yake yeye ametoa kuhusiana na mwamuzi jinsi alivyochezesha huo mpira. Sasa tuangalie makosa ambayo yalisababisha wachezaji wa Azam kuonyeshwa kadi za njano. Sawa, kuna hizo kadi ambazo Himidi analalamika kwamba foul tatu, kadi tatu, huo mpira mimi sijawahi kuona. Tuangalie, je, hizo foul zilistahili kadi au hazikustahili kadi? Au sivyo? Halafu ndio to justify. Foul ya kwanza hii hapa ilichezwa na Aggrey Morris. Sawa? Sawa. Hii ndio foul ya kwanza katika foul ambazo mimi nimezikusanya. Nimekusanya foul tatu hizo hizo ambazo yeye anasema. Sawa. Anamuita Aggrey Morris, alishamuona kwamba Aggrey ndio amefanya tukio, Aggrey akawa hataki kuja, akamfuata kule kule, anaenda anamuonyesha kadi. Sasa je, ilikuwa ni foul inayostahili kadi? Angalia marudio haya hapa. Angalia jinsi alivyoruka Aggrey Morris, spidi aliyokuja nayo. Tizama vizuri, mguu juu, mguu wa Salmin Hoza nayo ulikuwa juu. Mind you, huo mpira ulikuwa ni mpira wa juu. Mpira ulikuwa mpira wa juu. Nyingine hii hapa. Sasa hii ni faul ya bega kwa bega. Sawa? Kama ile aliyofanya nani? Abubakar Salum, I mean, aliyofanya goli.
Tulikuwa tunaizungumzia kesi pamoja na Kangwa.
Goli la kwanza. Bega kwa bega. Ndicho alicho. Aliyekuwa anamiliki huu mpira ni Makapu. Kinge ni mchezaji mwenye physique. Kaja amecheza foul. Kamuondoa jamaa njiani. Sawa? Lakini hakuna ni akaonyesha, ikatolewa foul, akaonyeshwa na kadi ya njano. Hiyo foul tukija tukazioanisha na foul za aliyocheza nani, aliyocheza Hassan Kesi pamoja na Shishimbi. Unaona foul hii hapa pia. Sawa?
Ya Shabani Chilunda.
Shaban Chilunda naye amekuja akaonyesha kadi ya njano kwa kosa hii hapa. Kwa hiyo foul hizi zilistahili kadi. Sawa? Lakini kuna foul kama hizi zilizofanyika na wachezaji wa Yanga. Ndio hichi naweza nikamtetea nani Himidi.
Himidi.
Kwa foul ambazo Mkongo aliwaonyesha kadi wachezaji wa Azam, alikuwa sahihi. Hakuna foul hapa ambayo haikustahili kadi, kwa sababu hizi ni foul ambazo zilikuwa ni reckless foul. Unaona, hawakuwa na umakini wa usalama wa wenzake. Lakini sasa naomba tuangalie nani foul ambayo walicheza
Yanga sasa.
hii hapa. Sawa. Ya kwanza Hassan Kesi, mpira umeshaondoka, anamgonga Idi hapo.
Kesi.
Sawa. Ya pili hapa, baada ya mpira ule kuondoka, anayo Abubakar Salum.
Abubakar Salum.
Sawa. Shishimbi anamchezea foul. Hizi nazo zilistahili kadi.
Ya kwanza alichezewa Maundi, ya pili akachezewa Abubakari.
Ndio. Sawa, hizi zilistahili kadi. Kadi hazikutoka. Sasa hii inaleta controversy kwamba mbona sisi tukicheza foul zinatoka kadi, lakini kwa wenzetu hazitoki. Na alichokisema Himid Mao ni kwamba walikuwa wanacheza kwa tahadhari, wanashindwa kumwingia mtu tough. Kama hii hapa ndio kuingia tough huko. Sawa, hao ilikuwa wakiingia tough, kadi haikutoka. Ilikuja kutolewa sehemu ya kutoa kadi nyekundu ndio ikaja ikatoka, Shishimbi alionyeshwa kadi ya njano. Kwa hiyo utoaji wa kadi ulikuwa na dosari. Utoaji wa kadi ulikuwa na dosari. Kuna faul moja alicheza Bruce Kangwa. Sawa, nadhani katika hizi faul tumeiorodhesha hata hiyo faul ya Bruce Kangwa. Sawa.
Kuachana ile ya goli.
Achana na ile ya goli. Kuna serious foul play ya Bruce Kangwa. Hii hapa. Unaiona hii? Itizame vizuri hii. Hii mechi yani Gilbert kwa haraka kabisa ilikuwa na kadi nyekundu kati ya 2 au 3. Hii unaachaje kutoa kadi nyekundu kwa tukio hili hapa? Dakika ya 24 ya mchezo. Mpira upo chini. Mpira uko wapi? Angalia hapa. Mpira upo chini. Angalia mguu sehemu ulipoenda. Mguu haujaenda kwenye mpira.
Na hapo hapo kazi wakati unazungumzia ili lawama zaidi muende nani? Kwa sababu namuona
Mwamuzi kaona hii foul, kaiona foul.
Kibendera yuko pale pale.
Hajanyanyua kibendera. Assistant referee hajanyanyua kibendera. Au sivyo? Kama assistant referee hajanyanyua kibendera, aliyehukumu hii foul ni nani? Mwamuzi. Sawa, angalia mguu sehemu ulipoona, ina maana mwamuzi kaiona hiyo tukio vizuri. Sawa. Mwamuzi msaidizi inawezekana hakunyanyua kibendera kwa sababu baada ya hiyo tukio mwamuzi alipuliza filimbi moja kwa moja.
Na okay.
Au sio? Ina maana kaona kwamba mwamuzi, unajua mwamuzi msaidizi atanyanyua kibendera kuashiria foul endapo mwamuzi hiyo tukio hajaliona, anamsaidia kwa tukio lolote ambayo mwamuzi hajaliona. Hii mwamuzi kaliona.
Na kwa hapo kwa kuongezea Othman Kazi, huwa tunaona mara kadhaa wanawasiliana mwamuzi msaidizi, maybe fourth official wamekaa pale, endapo kama kuna tukio ambalo limeonekana wanashauriana mara kadhaa. Kwa tukio jinsi lilivyo hapo, tunamshuhudia Kangwa akamchezea Kessy na Kibendera yuko pembeni, labda firimbi imepigwa na Nkongo.
Hii tukio Nikikumbuka vizuri, ya nakumbuka huu mpira ulikuja kutolewa fair play. Hapa hapakupulizwa firimbi ya foul. Kwa hii tukio haikupulizwa firimbi ya foul. Na hisi haikupulizwa firimbi ya foul hapa.
Na mpira uliendelea kuchezwa wakati Kessy alikuwa nje.
Yes, mpira uliendelea kuchezwa huo. Kessy akiwa nje. Na kwa nini mpira uliendelea kuchezwa? Ni kwa sababu Kessy alikuwa nje ya uwanja na tayari alikuwa anapata matibabu. Kwa hiyo hapa kuna kasoro mbili. Moja, kwanza haikutolewa foul, lakini at the same time ilistahili kabisa kutolewa kadi nyekundu ambayo haikutolewa. Kwa hiyo utoaji wa kadi kwa mwamuzi wa mchezo siku hiyo hakuwa vizuri katika utoaji wa kadi. Kwa upande zote mbili naweza nikasema.
Ndio, ni Othman Kazi huyo ambaye tunaangazia hapa uchambuzi katika kipyenga cha mwisho. Tuende katika mapumziko mafupi na tutarejea kuangazia michezo mingine ambayo imejiri. Naam, asante sana kwa kuendelea kusikiliza, asante sana kwa kuendelea kuangalia kipyenga cha mwisho hapa hapa Azam Sports 2. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye Othman Kazi, tukiwa tunaendelea kuangalia matukio kadha wa kadha ambayo yamejiri katika Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, kabla ya kujienda kuangalia pia yale ambayo yamejiri katika Azam Sports Federation Cup. Na tuje katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Majimaji, kwa kuna matukio. Kwanza tukianza na goli la John Raphael Bocco.
Offside.
Ha?
Offside.
Kwa namna gani offside?
Kona inayo offside. Nani kasema kona haina offside? Kona inayo offside, Gilbert. Mpira sio Shiza kapiga kona.
Ile offside inatengenezwa vipi wakati kuna mchezaji wa Majimaji alikuwa yeye ameng'ang'ana na ule mwamba? Yeye kang'ang'ana na ule mwamba hatari.
Bwana, hii mechi wewe hukuwa presenter uwanjani?
Eh?
Hukuwa
Mie? Hapana, sikuwepo hapo siku hiyo.
Bwana, hii ilinichekesha sana hii. Mimi kwa namna fulani niliweza kugundua nini kilichompeleka mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono kunyanyua kibendera. Sawa. Hivi Gilbert, tunacheza mpira kwa kusikia firimbi au kwa kufuata bendera?
Hilo tujibu wewe.
Mpira unachezwa kwa kufuata firimbi. Kwa nini nasema hivyo? Unakumbuka goli la pili la Simba dhidi ya Kagera Sugar? Mwamuzi msaidizi alinyanyua kibendera kwa sheria Shomari Kapombe kachezewa foul.
Naam.
Lakini mwamuzi Shomari Lawi akamwambia shusha advantage. Kwa sababu gani?
Tayari alikuwa anaendelea kuumiliki ule mpira.
Alimiliki ule mpira kisha akaenda kutoa. Sawa. Kwa nini wachezaji wa Kagera Sugar hawakusimama baada ya kuona bendera ya nani? Baada ya kuona bendera ya mwamuzi msaidizi? Kwa sababu waliona mwamuzi pale ametoa advantage. Kwa hiyo hatuchezi mpira kwa kutizama bendera, tunacheza mpira kwa kusikia firimbi. Bendera mwamuzi wa katikati anaweza kuikataa muda wowote, muda wowote anayo mamlaka, kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Sasa kilichotokea hapa, naomba mtizame nani? Mtizame amesogea, alafu kanyanyua, kweli kanyanyua kibendera. Kanyanyua kibendera akiwa anajua kwamba Boko, John Raphael Boko ameotea wakati anapiga kichwa. Na kwa nini hapa Boko anaweza akahukumiwa ameotea? Kwa sababu pigo la kona lililopigwa limeshachezwa. Kwa hiyo pigo la kona liliishia hapa ilipochezwa na mchezaji mwingine. Lakini baada ya pale Ndemla anaubetua ule mpira unamfikia Boko. Mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono alikuwa hajamuona mchezaji huyu hapa kwa sababu alikuwa usawa wa mwamba, lakini wakati ananyanyua ndo alikuwa hajamuona. Baada ya kuona kwamba kumbe kuna mtu, haraka akashusha. Kwa sababu maana ya kunyanyua kibendera ni kusimamisha mchezo. Alikuwa anataka kusimamisha mchezo kwa kosa la kwamba Boko alikuwa ameotea. Sasa tuangalie, je, kweli Boko alikuwa ameotea? Goalkeeper huyu hapa, mchezaji wa pili wa nani? Kwa hiyo hapakuwepo na offside kwa sababu Boko mbele yake tayari kulikuwa na wapinzani wawili.
Na sawa sawa, bila shaka hilo limeeleweka. Tukio la Erasto Nyoni, faulo hii tunaitafsiri vipi hiyo?
Ilizua maswali mengi.
Maana huu ni mjadala mkubwa sana.
Hii kwanza naomba nimpongeze sana ndugu yangu Ali Mkongwe, mmoja kati ya maswicha wetu mahiri kabisa hapa. Hii shot imetuondolea utata mkubwa sana. Shot hii hapa imeondoa utata mmoja mkubwa sana. Mpigaji wa mpira anaonekana na forward alienda kuchezewa foul pia anaonekana. Watu walikuwa wanasema yule alikuwa ameotea. Naweza nikasimama hapa kwa jeuri yote nikagonga kifua na kusema hapana, mchezaji alikuwa hajaotea. He wasn't offside. He wasn't offside. Kwa hiyo swala la offside naliua. Hapakuwepo na offside kwa sababu Shomari Kapombe wakati mpira ulipopigwa Shomari Kapombe alikuwa kwa chini. Sawa. Sasa tuje katika hii foul. Je, Eric Onoka alikuwa sahihi kutoa hii foul indirect free kick? Naomba tutizame kwanza sheria namba 12. Sheria namba 12, law 12, inazungumzia fouls and misconduct. Makosa tunayoyaadhibu Kwa pigo dogo, indirect free kick. Sio kila pigo likitokea ndani ya box inageuka kwa penalty. Onoka hapa kuna jambo moja alitereza, naweza nikasema. Foul aliiweka juu ya mstari wa penalty box. Ile foul aliiweka juu ya mstari wa penalty box. Foul ilitokea ndani ya box. Lakini maamuzi aliyotoa yalikuwa ni sahihi ya indirect free kick, iwe juu ya mstari au hata ingekuwa ndani ya box, inatakiwa kubaki kuwa indirect free kick na sio penalty. Kwa sababu gani? Sheria namba 12 kipengele cha pili inazungumzia indirect free kick, makosa yanayoadhibiwa kwa pigo dogo ambayo mwamuzi ananyosha mkono juu, na ili goli lifungwe inatakiwa kuchezwa na watu Wawili, si chini ya wawili.
Wawili.
Sawa. Inasema hivi, an indirect free kick is awarded if a player plays in a dangerous manner, anacheza mchezo wa hatari.
Hatari.
Sasa naomba turudi kuangalia lile tukio.
Tukio lenyewe.
Lile tukio.
Je, lilikuwa ni tukio la hatari?
Je, ilikuwa ni serious foul play au ilikuwa ni dangerous play? Kwa sababu serious foul play ni pale mili inapogusana. Sawa, kama aliyocheza Bruce Kangwa kwa nani?
Kama Kangwa,
Kwa Hassan Kesi.
Kesi.
Sasa tuangalie hii hapa. Sawa. Erasto Nyoni na huyo mshambuliaji wa nani?
Maji Maji.
Wa Majimaji. Sawa. Je, alikuwa alicheza serious foul play au ni dangerous play? Sawa. Hii hapa swala la offside limekufa kwa sababu Shomari Kapombe huyu hapa, mshambuliaji wa nani, wa Majimaji yuko hapo, na position ya assistant referee first class position, yuko kwenye nafasi mwafaka kabisa, au sivyo?
Majimaji.
Yupo kwenye nafasi mwafaka kabisa kumuona kwamba huyu mchezaji alikuwa hajaotea. Sasa mguu wa Erasto Nyoni kweli umeenda juu, lakini je, ulimgusa kichwani?
Na hapa haliangaliwi lengo, hata kama halijamgusa basi haiangaliwi lengo kwamba ni eneo la kichwa au mpira wa juu.
Ni lazima itizamwe. Intention ya Erasto Nyoni hapa ilikuwa nini? Intention ya Erasto Nyoni, mpira ushampita, hayuko kwenye playing distance. Aliyoko kwenye playing distance ni mshambuliaji wa Majimaji. Sawa, hawezi kwa sababu hayuko kwenye playing distance asitake kuucheza ule mpira. Sasa kwenye kuucheza ule mpira, je, ameucheza kwa kutaka kumuumiza huyu mshambuliaji au nia yake ilikuwa kuendelea kucheza ule mpira? Kwa hiyo picha hii hapa inatuonyesha, sawa, Erasto Nyoni huyu hapa baada ya nani mpira pigwa, forward anapoenda kufuata huo mpira kanyanyua mguu, kweli kanyanyua mguu, hakuna doubt, lakini ule mguu haukumgonga kichwani huyu mshambuliaji, haujamgonga kichwani mshambuliaji. So in this case mwamuzi alikuwa sahihi kabisa kutoa indirect free kick. Kama ule mguu ungemgonga kichwani, penalty pale pale inabadilika. Ile sentimita 1, 2, 3 zile ambazo tunaziona kwamba mguu haukwenda kwenye kichwa cha mshambuliaji wa nani, wa Majimaji, Inaepusha, inaondoa pigo la penalty, inapeleka kwenye indirect free kick.
Hilo tafsiriwa kama tukio la hatari. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sawa kabisa na mwamuzi anatakiwa apewe pongezi nyingi.
Alikuwa sahihi kabisa. So sio kila foul, sio kila foul ndani ya box ni penalty kick. Dangerous foul zile tulizoziona indirect free kick zote zikitokea nje ya box na ndani ya box zinabakia kuwa indirect free kick.
Othman Kazi huyo hakika amefanya kazi ya maana sana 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 sana, akikuelezea ile sheria nambari 12 iking'amua ng'amua masuala yote hayo. Na sasa tuangukie katika michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Kombe la shirikisho la Azam ambayo ilindima kwelikweli, zile timu ambazo za daraja la pili zimeendelea kuwa ngangali zikionyesha kandanda safi sana. Ihefu, Green Warriors, licha ya kwamba tayari wameaga mashindano haya, lakini zimeonyesha kazi moja ya maana sana. Najua hata msimu ujao watakuwa wanaziangalia kikawaida kawaida, hata timu zilizosalia pia watakuwa wanaziangalia kwa namna nyingine. Wataenda kusema kwamba timu kwa sababu wao wanacheza ligi kuu unawachukulia kawaida, lazima uwe serious kweli kweli, hata kupanga kile kikosi ambacho ni cha maana.
Kweli kweli kabisa.
Tuje katika mechi ya Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa pale katika kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Ile faulu ambayo alicheza golikipa wa Yanga Youth Rostand.
Yes, watu walidai kwamba hii ilistahili kuwa penalty, lakini hapana. There's no penalty. Youth Rostand ametoka anaenda kucheza ule mpira. Mind you, mpira ulikuwa mpira wa juu, sawa. Youth ameruka vizuri, ameruka kwa nia ya kutaka kucheza ule mpira.
Mpira.
Ni kweli amemkanyaga nani, amemkanyaga captain wa nani wa Ihefu, lakini intention yake ule mpira ulivyoenda juu, yeye alienda kucheza ule mpira, na utaona kabisa kwamba alifanyikiwa kucheza huo mpira kwanza. Unaona mpira unamgonga mguuni, mpira unarudi juu. Hii hapa picha zetu zinaonyesha vizuri kabisa hapa. Unaona mpira umemgonga mguuni, na kwa sababu alikuwa kwenye motion ya kwenda, ndio ule mguu unaishia kumgonga forward. Kwa hiyo hii haikuwa penalty, ilikuwa ni maamuzi sahihi aliyo ni movement ya nani ya goalkeeper ambaye tayari alikuwa juu, hakuwa na nia ya kucheza foul yoyote pale. Kwa hiyo hapa maamuzi yalikuwa sahihi kabisa ya kutokutoa penalty.
Kwa upande wa golikipa mambo ya sarakasi.
Bwana mdogo yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri sana. Sasa hii hapa naomba sio kila goalkeeper, na ndugu yangu Kayuni pia asizoee sana hii kitu. Endapo tukio hii hapa mbele yake kama kungekwepo na mchezaji wa timu pinzani na yeye anaruka hivyo, ingetolewa foul ndogo kuelekea golini kwake. Lakini hapa Obrey Chirwa alikuwa anatokea pembeni, au sivyo? Sehemu aliporuka sarakasi hapakwepo na nani, hapakwepo na mtu yoyote ambaye Kayuni angekuwa amehatarisha usalama wake, usalama wa huyo mtu ambaye yuko mpinzani wake.
Mchezaji.
Kwa hiyo hapakwepo na kosa.
Na kwa mfano nataka tu nichukulie swala lingine kwamba ikitokea mchezaji mwenzie karuka afu kamtandika mchezaji mwenzie wa Ihefu inakuwaje? Na sarakasi yako.
Yani wamegongana wenyewe kwa wenyewe.
Sarakasi tumehatarisha pia
Ndio mpinzani hapa tunamzungumzia mpinzani.
mpinzani. Haya, sawa, twende haraka haraka kwa sababu muda tunao. Tukio pia la Shishimbi.
Shishimbi kwenye kukita yuko vizuri, kwenye kukita kule alimkita nani?
Ule Yakub.
Yakub Mohamed. Hapa kaonyeshwa kadi ya njano. Je, ilistahili? Sasa hii hapa ilistahili kadi ya njano. Kwa nini? Angalia, mguu ameupeleka, lakini ameenda kukita wapi? Alitaka kwenda kuukita ule mpira, alitaka kwenda kuukita mpira. Hapa hakwenda kumkanyaga kwenye goti. Kama angeenda kumkanyaga kwenye goti wa jina wangu Athman Lazi hapa, naamini kabisa asingemwacha. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nilikitizama kwa jicho la tatu, angalia ubabe wa Shishimbi, cheki alivyomfuata mwamuzi pale, jinsi anavyoenda, yani ni kama vile
Hajakosea. Yani hakuna.
yes, kwamba unasemaje? Unaona,
Sawa, kazi tukienda haraka haraka tuzungumzie kwanza penalty ya Obrey Chirwa katika huu mchezo. Mbona mikono juu nini?
naogopa
Hutaki kuogopa, ndo kazi yako hiyo, chagua hii.
niseme, nisipepese macho, nasema bwana, sawa.
Sema. Kabisa. Aha.
Siku zote mimi huwa sipepesi macho. Sasa naomba watu wajiandae kisaikolojia hapa. Kuna siku hapa mimi na Musa tulidadavua nani, ilikuwa Mwadui dhidi ya Yanga. Emmanuel Martin alidondoka kwenye box. Nikatumia socks kuhukumu. Nilitumia nini?
Socks.
Rangi za socks. Mwadui walikuwa na socks nyeupe, Yanga walikuwa na socks za kijani kama kawaida, kama jadi yao ilivyo. Sawa. Hapa tena nitatumia hizo hizo socks kuhukumu. Socks ya kijani imeenda kwenye mpira. Socks nyekundu, je, umegusa mpira? Socks nyekundu, Gilbert, umegusa mpira?
Hapana.
Penalty. Hii penalty. Kwa sababu aliyeanza kucheza mpira ni Obrey Chirwa.
Chirwa.
Amestretch mguu wake vizuri, na mind you, alipo stretch ule mguu ujue yuko hewani. Mguu unapotua alafu mwingine anakuja anaugusa kidogo tu kwa nyuma, atampoteza timing.
Kwa ile ni penalty.
Sawa. Ndio. Penalty. Very clear penalty. Dakika ya 91 niliona kuna malalamiko mengi yalitolewa, lakini waliotoa malalamiko they were totally wrong. Hii ilikuwa ni penalty sahihi kabisa.
Walichachawa pengine na dakika zenye zilizosalia za mchezo, kwa lazima upagawe.
Baada ya kuongoza vizuri.
Tumalizie na Emmanuel Martin, penalty hiyo pia.
Well, kwangu mimi hii mechi nilikuwa naona ilitakiwa kuisha ndani ya dakika 90 kama hii penalty ingetolewa. Hii hapa. Gilbert, hii haihitaji maelezo. Unamwona kabisa captain wa Ihefu katika kumblock goalkeeper wake aende akaucheza ule mpira, anamblock kwa kumwekea kiwiko. Unaona? Yani kamfuata kabisa, kampelekea kiwiko. Athman Lazi hii alitakiwa kufunika moja kwa moja kuwa penalty ya pili. Lakini labda kwa sababu alitoa penalty ya kwanza dakika ya 92 ya mchezo, kwa maana ya 91 na sekunde zake, akaona nitoe tena hapa, bora waende kwenye penalty. Hapana, ilitakiwa itolewe penalty. Kama ni kukosa ungekosa, kama ni kupata ungepata, mpira unge. Tunataka sheria ifuatwe, na sheria inasema hii foul hapa istahili kabisa kuwa penalty ya pili.
Shukran sana Othman Kazi, hakika tumefanya kazi ya maana sana kwa michezo ya VPL lakini pamoja na Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao tumetoka kumalizia hapo kati ya Ihefu pamoja na Yanga. Golikipa Youth Rostan ndo aliibuka shujaa na alikuwa akiondoka akipiga kifua chake kana kwamba nani wa kunieleza mimi, mara baada ya kufanya kazi nzuri sana. Shukran sana kwa kuangalia Kipyenga cha Mwisho.